Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana.
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
Uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaona kana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia.
Acha ni
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Na alafu ukitikia, wewe huoni tu ni wewe mwenyewe utajifix na ufungwe.
Mam, nilikuwa naogopa kufungwa jamani. Ndio ikabidi tu nisikize ama nimuelewe. Mimi nilikuwa naogopa kufungwa mama. Juu sasa ningekataa aenda peleke kesi hiyo siku nimeitwa niende niwekewe kesi mam nifungwe.
Shida hapa ni ati wewe unaweza keti chini ukiwa so relaxed na umempea 70K. The same 70K will be used against you. Sababu atakuuliza if you are not guilty, ulikuwa unapeana pesa ya nini?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes ma'am.
Kwani siku hizi hata simu yako ni gani by the way?
Namba ni ile ile tu moja.
Na hii namba yako sometimes inaingia mteja, sometimes busy, au nani huyu umeongea naye masaa mingi hivyo?
Sijabadilisha. Nilikuwa najaribu kutafuta tafuta namna nitapata kazi kwingine. Juu sasa mam, kama hizi siku zingine zote siko kazi nitaishi aje? So nilikuwa najaribu kuongea na marafiki zangu kama naweza pata nafasi mahali.
Usijali, kutakuwa fine.
Asante.
Kutakuwa fine. Na otherwise tutatafuta tafuta vile unaweza pata job. Nitaulizia beshte yangu kwingine nione kama kuna mahali wanaweza kakufix. Anyway, kitu yenye imetuma nikuite hapa, Nyambura alikuwa hapa. Na Nyambura alikuja hapa eti anataka kusema pole. Kusema pole kwa Nyambura imeenda kuwa vurugu. Unajua hivyo?
Sijui
Nyambura alikuwa hapa. Na Nyambura ameteta sana. By the way, unajua nilifanyisha ile DNA?
ile yenye uliniambia ile day utakuwa utafanya utaniambia na hukunipigia simu.
Yes. Yes, yes, yes. Saa DNA na si kitu eti itapimwa saa hizi itoke saa ingine, it takes time. So nilijua the process ni lazima tu nitakwambia. Lakini nilifanya DNA between baba Brenda na mtoto Lei. Result zitaingia kesho.
So mtoto ushajua mtoto ni wa nani ama result haijatoka?
Tutajua kesho.
Sasa mama, mbona ukafanya hivyo bila mimi? Na nilikwambia tu mama, ufanye tu DNA mimi, baba Brenda na mtoto. Ndio mimi pia nijue mtoto ni wa nani. Kama inawezekana hata na Nyambu mama. Kwani uliamua tu kufanya hivyo?
Sasa na mimi hapo ndipo niliangalia hivi. Nikaona Nyambu hata na dawa, hata nikamwambia nini. Nyambu hata ile kisirani ameleta hapa. Amethrow sijui nini, amekasirika hapa. Just because ya hiyo DNA. Na mimi nashangaa hii hasira yote iko na Nyambura. Hii kisirani yote iko na baba Brenda. If they are innocent, ni nini naficha hapo? Mfano unajua kuna mwenye niliomba ruhusa, I just ni collect specimen kwa mtoto wako. So wewe ukiulizwa useme ulikuwa umeconsent, unasikia? Sababu Nyambura nimeona hapa kakona attitude kuna oh, nitakusu ulichukua DNA sijui nini ya mtoto wangu kwa hujaniambia. Nisikia Nyambura akisema hivyo. But sikutaka go back to that process kumwambia nilikuwa nimeongea na baba mtoto na baba Brenda still, lakini hiyo yote isikutishe. I did that with my own reasons. Mi sina haja mtoto kaa ni wake kaa si wake, all I'm after it's my property. Nijue mtoto wako anapewa mali yangu kwa nini? That's what interests me.
Sina ubaya, lakini mama, kama umefanya DNA ya baba Brenda na mtoto, mbona hadi mimi nisifanyiwe ndio nijue mtoto ni wa nani? Kwa sababu hiyo results zikitoka, mimi nitajua vipi ama itajulikana vipi mtoto ni wangu ama ni ya nani?
Okay, nani alikukataza ufanyiwe DNA? Kwani si unaweza access nani? Re. Si ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu, lakini mimi nataka nijue tu.
Venye mama alifanya DNA, si hata ungechukua mtoto hata ufanya DNA. Kwani kuna mtu mwenye yote alikukataza?
Shida ni pesa. Sina pesa ya kutosha naweza fanyisha DNA. Sina pesa. Kusema ukweli mama, hadi unajua pesa niko nayo tu ni pesa yangu yenye uko nayo. Lakini nyuma sina chochote mama.
Sasa hiyo itakuwa aje? Sababu ujue pia DNA si kitu cheap hivyo. You need about 26,000. Haya, hata usihangaike.
Whatever ni re-extract kutoka kwa Ray haijamalizika, bado iko. So what is need ni nywele yako na 26,000. Then you know what you want to know. Utajua vile unataka kujua.
Sasa hiyo pesa nitatoa wapi ama utanisaidia? Kama unaweza nisaidia kuraise hiyo pesa, mimi naweza kubali.
Haya.
Lakini kwa ukisema mimi nitoe 26,000 nitatoa wapi mama?
Uzuri ni ati kuna pesa nilikuwa natarajia ingie leo leo jioni kabisa au kesho asubuhi mapema. Sawa?
Nakusikia.
Lakini unajua sitaweza kukupea pesa yako yote. Pesa yenye nitapata.
Kwa nini mama? Sasa pesa yangu yote unataka kukata kwa nini?
Sikati chochote ati sitakulipa. Unaona bibi yako ile kisirani ameleta, unajua sijamlipa month ya November na hata sijui namlipa nini, imekuwa ni vurugu hapa, so for the last I think 2 weeks. Na unajua previous week bado sijui ilikuwa nini. So lakini mimi sitaki aende akisema sema huko, oh, sijui sikumlipa pesa yake. So from the same amount uniruhusu nitoe pesa ya Nyambura, si ndio? Tena nitoe pesa ya DNA nikupee 70K. Nikikupea 70K, si around Jan hapo, around Jan hapo naweza manage kukupea hiyo pesa ingine, hata itakuwa imebaki gapi out of 120 nikimpea 70?
50. 50 ni 120, yeah. Yeah, 50, yeah.
Sawa, sitakuwa ni 50 nani Gody?
Sasa hiyo 70 ndio nataka niongeze nifanye DNA ama hiyo 20 nifanye?
Hapana, mi nasema out of this 50 nitatoa 226,000.
Kwa sababu mama unajua
Kwa hivyo by Jan nitakulipa 24,000. Tuachane hivyo.
sijakataa hii 70 unanipea ni yangu ya pia kwenda Christmas ama niongeze nifanye DNA? Kwa sababu mama ukinipea 70, hii ni msimu wa Christmas. Mimi pia niko na mambo zangu, niko na majukumu. Nataka nifanye mambo zangu. Sasa hii 70 tu ndio nataka nishughulike nayo mpango.
Guy, si 70 Gody, si utatoa 226,000. Utakuwa umebaki na tupesa pale. Au umeplan aje, unataka aje?
Mami, haiwezi, siwezi tumia hiyo pesa. Juu mama, hiyo pesa nimesweat, nimefanya kazi huku asubuhi na jioni na baridi.
Na sure Gody, DNA ni wewe unaitaka au ni mimi?
Alafu nikuje hiyo pesa nitoe. Mimi nahitaji, lakini mama, kama unaweza nisimamia, mimi naweza shukuru.
Si ni wewe unataka?
Lakini hiyo kusema nitumie 70, niko na mahitaji mama, niko na deni za watu huko nje.
Gody, yo, okay, wewe uko na haja na DNA?
Mimi niko na haja na DNA sana.
Okay, na kama uko na haja na DNA, unajua mtu anafanyanga kitu kama yeye mwenyewe ako na haja. Mama yeye mwenyewe alikuambia amefanya DNA. Ya nani? Ya Ray na Baba Brenda. Si ndio? Na ametumia 26,000. Yeye akwambia ako na 120,000 yako, si ndio?
Ni ukweli.
Mimi by then nimekuwa huku na kumekuwa na mambo mingi sana. Sitaki kuongea mambo mingi sana juu hiyo hata huko unafaa kuwa ukijua. Now, wewe ukitoa 26,000 kwa 70,000 utabakisha pesa ngapi? Around 66,000.
At 66 uongo.
Hiyo six yeah, nini itabaki 50, 54,000.
Hapana. Allowed 56, 54.
Yeah.
Sorry, si anatoa 26 ibaki 54.
54,000.
Sorry. Ikiwa 54,000 utoke hapa uende kwenu ushago. Roho yako ikiwa imetulia na DNA haikai. Mama umesema inachukua siku ngapi?
Just 72 hours. Hizo ni siku 3.
She's a proof of all the things zenye zimekuwa zikihappen. By the way, hata mimi nilikuwa nafikiri ni mchezo. Na venye niliconnect na hiyo hospitali nikaona ni kweli. DNA is taking only 72 hours, si ndio?
Hizo ni siku 3.
Those are 3 good days. Kwa nini wewe mwenyewe usijitolee useme ya kwamba I want to be happy. I want to be sure of everything zenye imekuwa ikifanyika. Sababu ukitegemea mama akusaidie, si yeye mwenyewe amefanya mambo yake. 26 times 2, yaani pesa ngapi? 50? 52.
52.
52. Mama atoe 52 yote akupatie wewe mwenyewe ili hali anakulipa nini? Mshahara. Na ni wewe unataka kujua mambo ya DNA. Sijui kama na judge vibaya ama mama ulikuwa na mpango maybe ya kumsort.
Kama ataitikia achukue hiyo 70. Na mi 26 yenye nitakusaidia ufanye hiyo DNA. Nitaikata January. Hiyo uko sawa?
Utaikata aje kama bado kuna deni yangu mama jamani?
Sasa Kwani kweli Gody, I owe you 120, si ndio? Nikikupea 70K nimebaki na pesa yako ngapi?
50.
50K, si ndio? Nifanye DNA. Si unataka DNA kesho au kesho kutwa au hata leo ikiwezekana, pesa ikipatikana, si ndio? Au wewe unaitaka lini?
Mimi nataka tu DNA ifanyike, nikuwe tu huru.
DNA unaitaka? Fine. Sasa ndio namwambia hivi, nikifadi hii 26,000 January penye nilikuwa ni offset that 50,000 nimlipe 24,000.
24,000.
Utakuwa sawa hivyo?
Mimi niko sawa hata kama utakata kwa hiyo lakini hii 70 unipe kwanza, hii 70 mimi nishughulike mambo yangu.
Eh.
Toa 25 ingine kama utanikata kwa hiyo, mimi sina shida.
Uko sawa na hiyo?
Mimi niko sawa. Bora tu mimi nijue ukweli wa mambo ni gani.
Utafanya DNA. Na mom, when is that money ready?
Even tomorrow morning niko sawa.
So unaweza mpeleka hospitali.
Nitamwambilia sana, nitampeleka aje.
So mi naweza kushughulikia, naweza kupeleka hospitali ndio tukaange tukingojeanga hizi 3 days. Sawa.
Mimi niko sawa.
Now my question is, specimen huyu wako ready. Si DNA inahitaji huyu na Ray.
Nari, yeah.
Ujue wewe ni unataka kujua mtoto kama ni wako. So specimen za mtoto itatoka wapi na already mtoto asharudishwa ushago?
Sikupeana yote.
Okay.
Eh.
So uko na
I got some a bit of those guys.
ama we can contact the hospital, we know whether wamezi dispose after.
Wana dispose.
After the DNA they do dispose.
After DNA huwa hawa dispose. Sababu wanafaa kuidispose nikiendea results.
Oh, okay.
So nikaipinga, they can use the same same specimen kwa mwenye ata dispute.
Okay.
So hawa si ati wakimalizana wanaitupa, they wana just keep safe.
So huyu pia ni atoe damu yake.
Anatoa nywele, tulipeleka nywele.
Oh, lazima zipelekane hivyo.
Eh.
Which is okay. Ulirudishiwa simu? Polisi?
Bado sijapewa simu.
Na Gody hapa nikakwambia na nikakwambia vizuri, kama hujarudishiwa simu Gody, wewe una expect huyo mwanaume atakusaidia hiyo kukusaidia?
Mimi ma'am, venye aliniambia nikubali na aliniahidi kwamba nikikubali kila kitu atasema sitafungwa na ata withdraw kesi.
Si ati na incite vita hapa nani?
Lakini ma'am, kusema ukweli mimi siko sure kama atafanya hivyo. Naweza tafuta hiyo 70 ya kule, alafu ma'am kesi iendelee, mimi nifungwe.
That's what I'm fearing most. Hiyo ndio kitu hata mimi naogopa.
Ni venye sasa ma'am ananitishia, ananipiga ma'am, ningefanya aje?
Kwani nikuulize
Na wewe ulikuwa ukiona. Ananipiga na anifanyia venye nataka.
sasa, ndio nasema hivi Gody. Sasa si wewe ati sijui ulirudi hapa ukinipea namba sijui ya kama mmesikilizana. Sijui kumefanyika nini. Eh? Sababu sometimes mi nasemanga legal way it's better sometimes.
Ni kweli.
Sababu utamhonga hiyo 70 iko na risiti.
Hapana.
Na wewe mbona unaitikia makosa si yako?
Hivyo ndio aliniambia ma'am.
Na alafu ukiitikia wewe huoni tu ni wewe mwenyewe utajifix na ufungwe.
Ma'am, nilikuwa naogopa kufungwa jamani. Ndio ikabidi tu nisikize ama nimuelewe. Mimi nilikuwa naogopa kufungwa ma'am. Juu sasa ningekataa aenda peleke kesi hiyo siku nimeitwa niende niwekewe kesi ma'am nifungwe.
Shida hapa ni ati wewe unaweza keti chini ukiwa so relaxed na umempea 70K. The same 70K will be used against you. Sababu atakuuliza if you are not guilty, ulikuwa unapeana pesa ya nini?
Hapo ndio ma'am naogopa hadi ukweli.
Hiyo ni kweli.
Wewe utaulizwa if you are not guilty.
Sasa mnisaidie tu, hata bado stress imenikujia ma'am jamani. Hiyo ni ukweli. Pesa imeenda na imesemekana na naweza sema nitume kwa simu, aenda onyeshane message. Nilituma pesa ni ya nini?
Sasa hapa Gody ndipo nakwambia itabidi kuwa nini? Itabidi kuwa mjanja na uache uoga. Na uache uoga mingi. Na si incite vita hapa na ni Samaritan. I don't incite. Lakini this man is very much unpredictable. Na pole kuambia hivyo sababu ni bwana yangu. It's a very unpredictable man. Na atakupea hii akihiti ile. So by this, hii eti kukwambia you admit and admit and admit anything. Gody atakufa usiwe admit kitu umefanya kama hujafanya eti sababu hapo tu uokole maisha.
Aliadmit kwani?
Eti alimwambia admit hata mimba ni yake.
Na kwani ni yako mimba?
Si yangu.
So uliadmit sababu ya kuogopa
Kuogopa mimi nilikuwa naogopa sasa nikikataa na ameniambia hiyo ndio rule nifuate. Nikikataa Atafanya venye anaweza.
But Gody, mlionekananga mkiongea na Brenda. Mlikuwa mnaongeaje kama hujailala naye? Tuongee ukweli hapa. Unajua tuko hapa. Sasa baba Brenda yuko hapa.
Na Brenda mwenyewe hayuko hapa.
Hata hayuko hapa. Why can't you tell us the truth? Is it true that you slept with Brenda? Tuongee ukweli. So ubaya wewe ukiulizwa hivi wangu unapiga piga kona hivi utakangi kuongea ukweli yote. Did you sleep with Brenda? With Brenda?
Sleeping with a girl doesn't mean ni wewe mwenye mimba.
Tukonfirmie tu ulilala na yeye ama hukulala na yeye.
Yes. Hapo utajua vile utasaidika.
Kuna kitu unaweza tunataka kutuambia kuhusu hiyo maneno?
Mi mam, nashtuka kusema juu si kupenda kwangu mam.
Gody, maswali zingine inakuanga rahisi kujibu na yes or no.
Mi mam, hiyo mimba si yangu.
Or no?
Maswali zingine zinakuanga rahisi hivyo kabisa. Uniambie yes or no. Ukiniambia yes, sitauliza why, nitauliza when. Kama unaogopa kuulizwa why, I will just ask when. From there nifanye calculation zangu. Ulilala na yeye?
Lakini mam,
Lakini ndio ula.
mi nililala na yeye lakini mam,
Fine. Ulilala na yeye?
nilitumia protection mam.
Thank heaven. Hiyo ndio kitu yenye huyu mtu ameshindwa hapa kusema.
Lakini hiyo mimba si yangu.
Na surely kama ulitumia protection and you are sure of that, Gody. And you are sure of that. Na kama ulitumia protection ilitoka hapa.
Now what do you know about Brenda?
Mi Brenda ako na maboyfriend. Mi nashuku hiyo mimba amepewa na boyfriend wake lakini si mimi mam.
Love that you show